Huku msimu wa sherehe ukiendelea huko Nyeri, wakongwe hawajaachwa nyuma. Kina nyanya na babu walijumuika pamoja kujitosa sakafuni huku wakijimwayamwaya kwa raha zao katika sherehe iliyoandaliwa kwa ajili yao. Hebu tazama taarifa inayoonyesha kwamba wazee hukumbuka.
Akanipenda na mimi kampenda, nikamuuliza kama ana bwana.
Tikisa mwili kidogo, usijali sana umri. Nyosha viungo, songa kushoto, songa kulia. Wakongwe hawa kutoka Nyeri walikuwa tayari kuyatupilia ya mwaka wa 2017 na kuyalaki mapya mwaka 2018. Karamu ya kukata na shoka iliandaliwa katika zahanati ya Nyeri ambapo kando na kujimwayamwaya na kujitosa kwenye tafrija za siku, kina babu na nyanya walijitosa kwenye mbwembwe na kujipa kumbukumbu ya ujana wao walipokata viuno na kucheza densi. Wazee walipata burudani tosha. Lishe na shibe kwa wingi. Keki tamu ya kusherehekea baraka kutoka Rabuka kwa kuwawezesha kuishi miaka mingi na kuwalaki wajukuu na vitukuu. Viondoo vilitapaka hapa na kutukumbusha mengi ya zamani. Joyce Wanjiku wa shirika la Purity Elderly Care Foundation, ambaye ni mojawapo wa wafadhili wa hafla hii, amekuwa akiwatunza wakongwe kwa hali na mali kwa miaka 7 sasa. Jitihada ambazo zimemfanya atunukiwe. Mwaka huu amekuwa nchini Switzerland kupokea tuzo.
An award in Switzerland, which is the first award to come to Africa, and that is from the Global Aging Network for aging services. It's called a special commendation, which was only given to 2 institutions in the world, and we are very proud of the award. The award is not mine, it's ours.
Tukaonana, tukafurahi, tukakumbuka mambo ya zamani, tukaimba wimbo wa zamani, tukakumbuka mambo ile tulikuwa tunafanya siku tulikuwa wasichana.
Furahi ama
Nafurahi sana juu ya wajukuu sana sana sana. Tena tunafurahi sisi wote, wanaume, wasichana, wale wazee,
huku wakisema inasikitisha kuwa watu mara nyingi huwasahau wazazi vijijini wanapopotelea mijini.
kona watoto makiwa wazima, naenda Nairobi nakula pombe ama natagataga namna hii, hataki kazi. Sisi tunaumia sana.
Wengine hawezi kutoka kwa kitanda na wanataka kushukuliwa hiyo kwa kitanda, wasavizwe, wavaliwe nguo, wafanywe vizuri. Wengine wanapata shida ya huku nyuma, kupata vidonda.
Zawadi mbalimbali pia zilitolewa ili shamra shamra za sikukuu zinoge. Muziki ulioporomoshwa uliwasisimua nyanya na babu hawa si haba. Wanadai kwamba mara nyingi wanasahaulika huku mashambani, na basi wanatoa mwito na tena ujumbe kwa wote kukumbuka kuwa uzee si ugonjwa na kwamba sisi sote kwa majaliwa yake Maulana tutazeeka kwa wakati mmoja. Carol Nderi, KTN, Nyeri mjini.